Mambo vipi Tanzania? Tumerudi, kipindi ni Minibuzz, Route inaendelea, Tanzania wanaendelea kutoa hoja kwenye kipindi chao. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inasema, je, kwa nini watu wengi wanapenda kubadilisha lugha wanapoongea?
Hii ni mada ambayo kwa kweli imeletwa na watu tofauti tofauti kwenye mitandao na nini. Wanasema siku hizi bibi, kuna style ya kuongea, mtu anaongea ili aonekane kama kundi fulani. Vijana wanaweza kubadilisha, amekuja kijijini ana lafudhi ya kijiji huko ya Kisukuma labda, atakuja mjini anataka kuongea ile inakuwaje mtu wangu, mambo ya kitaa inakuwaje, poa fresh, shkopa haina noma fresh, yani Charlotte haina noma fresh oi. Au watu bungeni au ukitaka kuonyesha usomi wana style yao kigugumizi fulani hivi. Of course unajua uchumi wetu ndio na act kama professor.
Na macho analala? Naona umesinzia hapa.
Uchumi wetu umekuwa na kama unavyojua taifa bado linaendelea kuwekeza kwenye
Mheshimiwa Spika, unajua of course kipindi kile tulikuwa tuna
hiyo.
Actually nyingi.
Actually, huko unajua.
actually
Actually hili ni tatizo, it's a problem, na usipoona tunaweza kuact hapa. Kwa hiyo hiyo tunajaribu kuangalia. Ni kawaida au ni vizuri, ni vibaya, ni style tu ya kuweza kubadilisha kama unavyobadilisha nywele, kama leo utasuka, kesho utaweka weaving. Je, binadamu sio mbaya kubadilisha unavyoongea au ubaki unaongea hivyo hivyo? Na asili yako ya kuongea inatoka wapi? Ni kabila, ni lafudhi, ubaki hivyo hivyo, au unavyokutana na watu una haki ya kubadilisha na kuchagua maneno, style za kuongea?
Kubadilisha lugha na kuongea lugha sio yako ya asili,
Kwa hiyo unaongea lugha tu hapo, Kiingereza labda tuseme, au una
iwe Kiingereza iwe kuacha ya kwenu ya asili. Kwanza mimi nasema ule ni ushamba, ule ushamba 100% kwanza.
Samani, we mtu wa wapi?
Mimi Mnyamwezi
Mnyamwezi? Ah?
eh.
Endelee.
Ule ni ushamba. Ushamba kwa nini nasema ushamba? Kwa sababu usipopenda cha kwenu nani apende? Leo hii watu wanazungumza, kwa mfano tuongelee lugha yetu ya Kiswahili. Sasa hivi ukienda Kongo wanaongea Kiswahili, ukienda Burundi, Rwanda, nishafika Zambia, kuna sehemu ndani nilikuta watu wanaongea Kiswahili hichi hichi. Sasa wewe leo muongea Kiswahili, lugha ya asili, badala ya kuisupport, badala ya
Enzi.
kuienzi iende mbele, wewe ndio unaanza sasa kuishusha. Ule ushamba.
Mimi nafikiri tabia ni wewe mwenyewe jinsi utakavyojiweka.
Hivyo unavyoongea wewe ndivyo unavyoongea toka uzaliwe, hujachukua chochote kwa mtu.
Mimi tangu nizaliwe kuongea kwangu ni hivi hivi.
Unajua hapo umesema tangu nizaliwe. Kuna neno hapo tume
Lakini kwani una kigugumizi?
Tangu nizaliwe kuongea kwangu mimi ni hivi. Sijabadilisha maneno kusema kwamba eti sijui mtu wangu sijui hivi au kubadilisha mwendo na nini au ehe, unaona bwana.
Ili uone uwe hivi swaga,
Sasa mambo kama haya yanatokana kutokana na sijui tuseme ni ukisasa au ndio umagharibi zaidi au ni kitu gani.
Lakini sasa tunaona wengi wanaotoka kijijini anakuja mjini wanakuwa wepesi sana kubadilika. Unaona? Sasa kubadilika kwa nini? Kwa sababu anakoingia, yani anajua kwamba huku wengi wanatumia lugha zile za usera sera. Unaona? Sasa na yeye anabidi aingie mule. Ila wengine wanaingia pasipo kutegemea. Unaona? Anajikuta anaongea maneno yale.
lugha ya kisela.
Yale yani kama umasera sera hivi. Yani kutamka maneno ambayo yani ya kuwafurahisha wenzake ili na yeye aonekane katika ile kundi wasimtenge sana. Unaona? Sababu wewe ukionekana kama makundi mengine, ukionekana wewe umekuwa mstaarabu sana, kuna maneno ambayo watakutamkia. Unaona? Sasa inabidi na wewe utumie zile lugha ili kuwavuta na wewe ukaribia nao. Unaona? Lakini tunaona mambo yanatumika hata bungeni yanatumika. Unajikuta mbunge kabisa, mheshimiwa yani anatumia maneno ambayo ni ya kisera. Unaona? Zile tabia
Kivipi?
kama maneno gani labda?
Toa mfano.
Kama maneno gani?
tuseme kama kuna nani gazeti moja tunasema kwamba nilisoma inasema kwamba mbunge mmoja alisema naongea na mwenye mbwa siongee na mbwa. Unaona? Yale maneno ambayo ni ya kisera sera. Unaona? Kwa hiyo hizi lugha ambazo tunaziongelea hizi zinatumika hata kwa viongozi yani.
Kama utaamua kutumia lugha Kiingereza au labda lugha nyingine, ongea lugha ambayo inayoeleweka. Ukiongea na yule mtu akuelewe vizuri, sababu usipende kuongea lugha ambayo kwamba pale unapoongea unachanganya changanya, mwingine ukiongea naye ikawa hakuelewi. Kiukweli mimi naona mbaya. Kwa sababu gani? Utafikia hatua unaongea na mtu mwingine alafu hakuelewi, na ushazoea kuongea vile. Unaweza kaongea na mama yako au baba yako, ah, baba mimi nimetoka Shikopa nini, unaona vile mzee hawezi kukuelewa, umeona? Utakuta mnapishana Kiswahili na baba yako au familia yako bila sababu za msingi.
Mimi nasema ule ni yale ni mambo ya mpito, kwa sababu hata hizo style na zenyewe zinaenda kwa kupita.
Ina maana vijana wanaoongea kwa sasa hivi sio maneno yale waliokuwa yakiongewa miaka ya 90. Huko kulikuwa na mambo yake na sasa hivi kuna mambo yake.
Tumerudi, tumeshusha watu, ruti inaendelea, tunajaribu kuangalia ni je, ni sawa au ni vyema kubadilisha jinsi unavyoongea. Sio lugha, tuongelee lugha hapo kama ni Kiingereza, Kichina, Kijapani nini. Tunaongelea hicho hicho Kiswahili labda au hicho hicho Kiingereza. Kuna style ambazo unaweza kubadilisha kuongea ili uingie kwenye kundi fulani, na ni vibaya au ni kawaida kwa binadamu. Bibi ma presenter radio. Yaani unaweza kusikia inakuwaje ni wakati mwingine mtaani watu mnasikiza radio hii ambao mko kitaa, kumbuka ni ile radio Minibuzz FM, tunaendelea kurusha mambo vipi. Ukiangalia ma presenter wa vipindi vya taarab. Yeah, hello hello masheuzi.
Hala hala.
Ukabadilisha station zote zinafanana.
Leo ndo leo, sina kesho muongo.
Ukija station za hip hop hivyo hivyo.
Unaona?
Sasa sawa, muziki unaweza kuwa na ile ile, lakini ni kawaida.
Yeah.
Hizi staili zinabadilika kulingana na mazingira.
Aha.
Kulingana na mazingira. Kwa mfano tukichukua labda tuchukulie mazingira kama tulivyo mazingira ya redio. Redio nyingi sasa hivi utakuta zina ukifungulia utakuta miziki mingi ya taarabu. Sasa zile kama vipindi vya taarabu.
Kama ni vipindi vya taarab
Sasa wale wazungumzaji jinsi wanavyotia nakshi zao zile za kuipamba ile zinafanana wote, kwa sababu mazingira yao ndio yako vile.
zinafanana. Kwa nini? Ah.
Mazingira yao yako vile. Kwa hiyo staili zinabadilika kulingana na mazingira.
Kwa hata wewe unaweza kubadilika.
Kwa hiyo mazingira ya padri au mazingira ya shehe yanamfanya awe vile kulingana na mazingira yake yanavyomzunguka.
Eh. Kwa hiyo na wasomi.
Kwa hiyo wao wamesoma vile tangu wanavyosomeshwa. Kwa mfano kama padri anasoma yani ni unyenyekevu wa vile tu.
Na wasomi
Yani, na wasomi sasa wanabadilika kulingana na level yao walivyo.
Mimi kuna upande nakubaliana nao.
kwamba
Mchungaji, shehe wakibadilisha, mimi pale nitakubaliana nao.
kwa nini sasa msomi naye asionyeshe usomi wake?
Msomi yule mchungaji anaongea sauti ya kipole kwa ajili ya kuwavuta waumini.
Aha. Eh. Msomi anaongea lugha ya kisomi na maneno
Avuta
Yule hana lolote, yule hana lolote kwa sababu akiongea Kiswahili fasaha kisichokuwa na swaga ndani mwake.
magumu, ujue msomi. Eh.
Si tunachotaka kwake ni taarifa tu. Kwa mfano mbunge, si atupatie taarifa tu.
Eh.
Anataka kunivuta anipeleke wapi?
Sasa yeye huyu anaongea na swaga lakini yuko sahihi kabisa.
Kisomi chake.
Anaongea na swaga lakini si yuko sahihi.
Si ndio? Ndio maana mimi nasema kuna upande nakubaliana nao. Kwa mfano mtangazaji wa redio aki nakshi nakshi lazima achangamke changamke ili kipindi kiwe na mvuto fulani.
Kwa nini atangaze kwa Kiswahili fasaha? Si ndio mnachotaka?
Kipindi akitokuwa na mvuto, yule ana sababu.
Aha. Kwa watu wanabadilisha kupata vitu fulani, ila kuongeza mvuto.
Ehe. Yaani kutokana na mazingira. Lakini wewe unaambie mtaani uniletee swaga, swaga zisaidie nini mtaani?
Sina yeye anataka mvuto.
Mvuto wa nini?
Kama tulivyozungumza kwamba mazingira ndiyo yanayombadilisha mtu.
Unajua kwa nini kasema hivi? Mimi ngoja.
Unless unaambia mazingira yabaki vile vile.
Mazingira yanabaki vile vile, isipokuwa kinachotakiwa tu heshima, yani kujitambua wewe mwenyewe kwamba hapa nilipo ni mahala gani na nastahili niongee vipi.
Ujijue. Tumeongea mengi yani mada na
Wewe umebadilika. Wewe ukiwa hapo unabadilika na ukiwa nje unabadilika.
of course inabadilika ili hapana.
Ni sawa si sawa?
No, mimi nilivyo na adjust. Mimi na sura nyingi kwa sababu na usela ndani yangu na kidogo elimu kidogo na upresenter nakshi na mwana michezo humu, na kwa hiyo inategemea niko wapi.
Eh? Unaangalia na wewe kama uko kwenye wasomi unaenda kisomi somi.
Kwa mfano nilivyoenda kanda ya Ziwa lugha ilibadilika, nikawa na rafuzi kidogo ya kanda ya Ziwa. Kwa hiyo inabadilika kutegemea unavyoenda, lakini sifanyi kwa nia mimi ninavyodhani suluhisho, usifanye katika nia kumdharau, kumtukana, kumshusha mtu mwingine. Kama unaifanya na bado unaelewana na ule hadhira unayodeal nayo, mimi nadhani haina tabu. Sema tu vile kuact sana ile ndo mimi sipendi. Kuact sana ile of course mnajua, na kuchanganya changanya maneno.
Lakini ile kutaka tu, kutaka mbona mimi na act lakini si yale nikiact nikimaliza.
Si ndio nasema ya uko kwenye nafasi yako ukiwa una act hivi.
Yeah.
Hizi mada za Minibuzz bwana.
Yeah.
Tumefika mwisho wa mada pili na mwisho wa kipindi cha Minibuzz kwa leo. Asanteni sana kwa kuwa nasi kwa nusu saa nzito ya majadiliano na Watanzania wa kawaida kama wewe na mimi. Kama ulivyoona, tunajimwaga, tunatumia sauti yetu, tunabadilisha maoni na naamini nimekugusa kidogo wewe unayetazama. Kabla kuondoka, tutana na The Lightness atupe Buzz Pop za mikoani kutugusia mada ya kesho.
Habari Tanzania, hii ni Buzz Pop ya Minibuzz na leo tupo jijini Dar es Salaam na mada yetu ya kesho inasema kwamba je, wanawake waruhusiwe kutoa mimba? Tusikie maoni kutoka kwa wakazi wa maeneo haya.
Kupata mimba ni maamuzi ya mtu. Sasa inapotokea Unamuua kiumbe ambaye hana hatia, inakuwa sio.
Sheria ikataze kutoa mimba isipokuwa kwa matatizo ya kwa maamuzi ya daktari.
Ni dhambi, ni hatari kwa afya yako pia.
Swala ni lile lile, waruhusu au wasiruhusu, ni kwamba utoaji mimba sio jambo la kihalali, yaani sio binadamu, inatakiwa tu ikatazwe.
Unayemtoa ni kiumbe, kwa hiyo kumtoa kiumbe ni kama ni dhambi kwanza.
Tumerudi tumeona likeness, hiyo ndio mada ya kesho. Uweze kuungana nasi na tuweze kuona kipindi hicho na kujadili na Watanzania. Kabla kuondoka, pia tuwakumbushe tu kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook, YouTube na Twitter, utufollow, utuadd na uangalie clips kwenye YouTube. Kwa leo tumemaliza, tunasema Minibuzz, toa hoja.
Minibuzz, toa hoja.